역시 오지 않는군.
Jamaa anasema kweli ni jambo la kishenzi. Huyu mpuuzi anawaza nini? Huyu mwanamke naye atanisumbua huyu. Ina maana hii meli hichi kiboti hakitoshi hichi. Hichi ni kingalawa. Wanataka meli. Basi mwamba ikabidi arudi katika mzigo ili arudi safari yake. Afikirie kama anaweza akalimsaidia hiyo meli. Wanasema safari na mziki, mkate na mate, mkamate mpaka punda afe. Yamekushinda maini, mfupa utawezea wapi? Tuachie watoto mjini tujigambe full shangwe. Papa Fernando kwenye maiki na Peta Mpeto.
도련님,
Young Master,
벌써 사흘째
umekaa kwenye chumba chako kwa muda mrefu. Siku ya tatu leo huli chochote. Nini kinakusibu?
저에게 무슨
Au kuna tatizo kwa bibie Suluri? Namgon Jongkwang, Namgon Yongiri Songu, mtoto wa Yongiri.
문제는 언제나 내 아내.
Anasema tatizo lililotokea kwangu mimi ni lizito, limenichanganya.
마음에 걸리
Kama unahisi hilo tatizo linakuchanganya la ndoa, tunaweza tukakansel hiyo ndoa, bado muda upo.
황보,
Anko,
내가 한 말 기억하는가?
umesahau nini nilikwambiaga mwanzo? Mimi nitahakikisha Suluri anapata furaha
아무리 날 미워해도
bila kujali ni kiasi gani ananichukia.
전부 받아줄.
Nitakubali hilo chukizo lake.
그것이 바로
Tena mapenzi yangu yataenda mbele kwake bibi Suluri.
혼인은 예정대로
Ina ndoa itaendelewa kama jinsi ilivyopangwa, na mimi mwenyewe kama nilivyosema hivyo hivyo mambo yataenda kama jinsi ambavyo yalipangwa.
왜 둘뿐이야?
Yuko wapi sasa?
그 사람은?
Yuko wapi?
그 녀석이 아니야.
Sio yeye ambaye tumemkuta huko.
전 도적대였어.
Ni mapirate tu walioumia, sio wenyewe.
정말이야?
Ni kweli?
정말 도적...
Ni kweli kwamba ni mapirate, sio huyo mtu ambaye ninayemzungumzia mimi?
그래.
Ndio.
직접 얼굴을 확인했다.
Nilikwenda kujionea mwenyewe.
여기서 끝이 나는구나.
타로가 장군의 딸이 스스로 결혼을 승낙했다. 나서서 날짜.
Anasema mtoto ya General Taroga tayari amefanya makubaliano aolewe na tarehe ya ndoa ishapangwa tarehe 15.
그동안 파악해놓은 놈들의 순찰로입니다. 시간은 모두 골아떨어진 자시가 좋겠습니다. 저희가 선두에 서서 놈들의 막사로 돌진하면 병기를 다룰 줄 모르는 다른 사람들은 횃불과 함성으로 뒤를 바칠 것입니다. 잠에서 깬 독자대 놈들이 정신을 못 차리고.
Sasa wanapanga mpango wa kuondoka. Bwana mwambie itabidi tumalizane na watu wote walioko hapa. Ashing, Changyong,
창룡, 너희들은 내일 사람들을 다독여라.
nyinyi mtaenda kwa watu wengine kwanza.
이상에 있으니
Alafu baada ya kukamilisha hilo swala
사람들의 마음을
tutamalizana na walinzi wote waliokuwepo hapa.
특히 창룡, 네 손에서 몽둥이를 들었던
Ni special Changlong. Nenda mkakutane na watu ambao wako upande mwingine wa juu kule.
일이 잘 성사.
Watu ambao mlikwisha kupanga nao mpango, sio lazima kuwa na zana nyingi, yani nitakuwa tuondoke tu hapa.
그냥 여기다 놔두고 가면 안 됩니까?
Lakini kumbuka ni kisiwani hapa Changyong.
하루나 이틀을 더 굶었다면 여기 있는 나신도 나에게 몽둥이로
Anasema nitateseka siku zingine mbili tena hapa.
굶주림과 공포에 휩싸이면서 사람들이야.
Watu wote waliokuwepo hapa tuwe na chakula siku mbili mbele.
무리가 아니라고 명심해라.
Na watateseka siku zingine mbili.
독찰대들을 모두 제거.
Hata ukiwa walinzi wote waliokuwepo hapa, bila boti tunatokaje hapa?
빠져나.
Itakuwa ni ngumu kutoka hapa kisiwani.
걱정하지 마십시오.
Usijali.
모레 새벽
Kuna meli itakuja asubuhi kesho mapema sana.
일전에 절 찾아온 사람과 약조하였습니다.
Nimeshapanga dili na mtu wa kuleta meli. Hapa nimekuja kuwaondoa. Sawa? Ha, brother.
그 사람을 믿을 수 있는...
Tunaweza kumwamini huyo mtu?
하늘이 우리를 버리지 않는다면.
Anasema Mungu pekee ndo anaweza kumwamini, kukuaminiwa. Ila boti inakuja. Boti inakuja. Binti akavuta beto. Kule walienda wawili kule porini kule. Sasa nataka ongee na huyu jamaa ambaye alienda na mshikaji.
말해. 본대로 들으.
Niambie kila kitu ambacho ulikiona.
망월도에 떠밀려온 자가.
Ni nani na mgoni alikutana naye? Huyo Sajon.
말해.
배 위에만 있어서.
Mara zote mimi nilikuwa kwenye boti sikuona mtu.
다만
다만.
Lakini nini?
다른 사람들이.
Nimesikia walinzi wanaongea kuhusu neno la Yojina.
유진아?
Yojina?
예.
Ndio.
그자를 찾는다며.
Wamesema kwamba mtu tajiri amekuja kumwangalia huyo Yojina. Jina lake la ukoo anaitwa Yo.
확실합니다.
Na uhakika anasema ni kweli ndio hivyo. Anaitwa Yojina huyo jamaa tulienda kumfuata huko.
사준.
Kwa hiyo Sajoni ananiandaa, ananidanganya mimi. Kwa hiyo Sajoni hawezi kuleta meli kwa sababu anajua huyu jamaa akirudi mjini atamporea yule manzi anayempenda yeye. Huyu bwana ameamua ayavulie maji. Ameamua avue nguo. Yes, haya maji ameamua kuyaoga. Bila shaka ameamua kupenda boga na ua lake. Amemuoa mwanamke mwenye ujauzito, amenunua shamba lenye mahindi. Kwa hiyo yeye atavuna tu. Ngoma wanaita Dance in the Sky. Papa Fernando kwenye mic ni DJ mjukuu mwanambamba, sauti ya Tanzania, sauti ya baba la baba. Yes, sauti ya babao. Kizidi kuchanganya mbariga bila shaka. Hii wanasema ni siku ya wali kuliwa na mchele kupakuliwa. Siku ya tarehe 15 katika mwezi wa kati. Ndio siku ya harusi ya mtoto wa General Taroga pamoja na Namgon Family, Master Joe Kwang, mwite Young Master. Lakini siku hii ilikuwa ni siku ya machungu ya huyu jamaa ya kukamilisha kitengo cha 11 idara ya mmoja moja katika Beach Ulimanyo, kitengo cha kupitisha jambia kutoka moyoni kuja mkononi. Anamaanisha jambia ukilishika linaanza kuingia moyoni kwanza. Lakini hii ilikuwa ndio siku ambayo binti alikuwa anavua utu, anatoa ile heshima ambayo alikuwa amempa Yojina. Kwa huku kwetu sio heshima tena, maana kuna wanawake ambao hawajui hata wametembea na wanaume wangapi, na wenyewe bado wanahitaji kuwa wachumba waolewe.